Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV, karibu kwa mara nyingine tena. Iko na mamangu hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Zakia Hamisi.
Mama, nitakia uanze kuhudhuria katika vituo hivi vya Abu Jadawi Islamic Dua Center. Ni mabadiliko gani umeshaweza kuyaona tangu mwanzo mpaka hapa?
Kwa kweli naweza nikasema alhamdulillahi rabbil alamina, nimeona mambo mengi sana kwa kweli. Nadhani kila mtu alikuwa anafahamu hali niliyokuwa nayo. Nilikuwa na matatizo makubwa sana sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kutuletea gogo. Kwa kweli mwanga yetu alhamdulillah, Abu Jadawi Allah muweke, kwa kweli katufanyia mambo mazuri. Sasa hivi mimi naendelea vizuri. Kwa kweli tokea mwanzo tulipoanza kule Nera mpaka hapa, kwa kweli mashallah, Allah amlipe kwa
Sawa, unamwambia nini mtazamaji wa AJ Online TV muda huu hapa anaenda kuhamasika kuweza kufika katika dua hii?
Kwa kweli mimi ninawashauri akina mama wenzangu, mimi nimeteseka sana kama mnavyoniona, nilikuwa na mtumbo mkubwa, nilikuwa na tumbo kubwa sana, lakini saa hizi alhamdulillah, nilikuwa mimi naanguka sana, naweza nikaanguka na kina mama wenzangu, akina baba, lakini alhamdulillah rabbil alamin, kwa kweli ametusaidia sana vizuri. Kwa hiyo nawashauri wakina mama wenzangu wasiende sehemu ambazo Allah hataki, wasiende kupiga ramli, wasiende kuangalia huko mambo yale mambo Allah hayataki. Kwa kweli waje kwa Abu Jadawi, kwa kweli anasaidia sana kwa idhini Allah.
Tunazungumzia tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2020 ambapo tukio kubwa linaenda kutokea la Ahlul Badr katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo. Kwa wewe upande wako umejiandaaje
Kwa kweli nimejipanga, namuomba Allah kwa uwezo wake atufikishe salama. Kwa kweli mimi nimejipanga sana sana, maana naona hata siku zinachelewa kufika kwa kweli, kwa sababu yani kina mama yani wakikosa naweza nikawashangaa sana, kwa sababu akina mama mambo ya harusi waga wako kipaumbele sana. Kwa nini mambo ya Allah watu wakajitokeza? Mimi kwa kweli, kwa ushauri wangu akina mama naomba wajitokeze sana.
Sawa, shukrani sana.
Haya.
Tutaendelea kupiga stori na watu ambao wamehudhuria katika kituo cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Bado niko na wamama hapa, tunaendelea kuongea mawili matatu.
Namsaidiaga pale. Sikilize kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Unaitwa nani?
Naitwa Aisha Ismail.
Una muda gani tangia uanze kuhudhuria katika kituo cha Abu Jadawi?
Na mwaka wa 3 sasa.
Mwaka wa 3. Ni kitu gani kimekufanya uhudhurie miaka yote hiyo?
Kutokana na matatizo niliyokuwa nayo na mpaka leo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni mabadiliko gani umeweza kuyaona tangia mwanzo unaanza kusomewa dua hizi mpaka hapa ambapo leo tunazungumza?
Mabadiliko ni mengi kwa kweli. Maana kwa hali niliyokuwa nayo na mpaka sasa hivi natembea, nacheka, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni mengi, siwezi kuanza kuelezea moja baada ya lingine. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia.
Tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2020 tukio kubwa linaenda kutokea la Ahlul Badr katika viwanja vya shule ya msingi Mirongo. Wewe umejipangaje?
Nimejipanga kuwa mmojawapo katika watakaohudhuria dua hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Basi inshallah biidhni Rahman uweze kumhamasisha na huyu ambaye anakutazama muda huu kuweza kufika tarehe 27.
Allahumma amin.
Sawa, inshallah. Bado tunaendelea kuongea na wanawake ambao wameweza kuhudhuria Jumapili hii hapa ya leo, ikiwa bado ni maandalizi ya kuelekea tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Bishakira Shabani.
Shakira, tangia uanze kuhudhuria katika vituo hivi vya Abu Jadawi Islamic Dua Center una muda gani?
Aisee, kuanzia tulipoanza mpaka sasa nina miaka kama miwili mitatu.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma miaka yote hii uendelea kuhudhuria katika dua hii?
Kwa sababu manufaa tumefaidika na vitu vingi, isitoshe tulikuwa tunaumwa, mimi mwenyewe nilikuwa naumwa, lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa hivi naendelea vizuri. Kwa kweli shukrani nyingi tumshukuru zimwendee Allah. Pia vile vile tunamshukuru Sheikh Abu Jadawi kwa dua zake nzuri, Allah amlipe kwa kila la
Mabadiliko gani umeweza kuyaona tangu uanze kuhudhuria mpaka leo?
Mpaka leo tulikuwa tuna matatizo mengi mengi mbalimbali, kifamilia, Afya, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Allah mpaka ndoa nimefunga inshallah.
Ahlul Badri ambayo inaenda kusomwa tarehe 27 mwezi huu hapa wa 9 mwaka 2020. Kwa upande wako umejipangaje?
Kwa upande wangu mimi ninamshukuru Mungu, namuomba tu atufikishie salama hiyo tarehe yenyewe. Nimejipanga vizuri vyema.
Sawa, inshallah tukutane tarehe 27 ya mwezi wa 9 inshallah.
Allahumma amina inshallah.
Bado niko na mama mmoja hapa ambaye pia yeye ni mkongwe katika dua hizi za Abu Jadawi Islamic Dua Center. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zaituni Rashidi.
Tangia uanze kuhudhuria katika dua hizi una muda gani?
Tangia nianze kuhudhuria dua hizi naingia mwaka sasa, kwa sababu nilianza ni mwaka jana mwezi wa 9.
Mabadiliko gani umeweza kuyaona tangia umeanza mpaka leo?
Kiukweli mabadiliko makubwa sana sana sana.
Sawa, tukizungumzia tarehe 27 ya mwezi huu hapa wa 9, umejipangaje na dua ya Ahlul Badri ambayo inaenda kufanyiwa
Dua ya Albadri ya tarehe 27, namshukuru Allah anifikishe salama, anipe uzima, anipe afya. Ni siku ambayo nitamlilia Mwenyezi Mungu kurudisha ubaya kwa kila aliyenitendea ubaya, kwa sababu nimeteseka sana, sio mimi tu, hadi mume wangu, familia yangu kwa ujumla. Kwa hiyo ni siku ambayo, kwa sababu itakuwa ni siku ya pili ya Albadri na inajirudia na mimi nikiwemo, nikiwa hai. Kwa hiyo ni siku ambayo nitarudisha makombora kwa kila aliyenitendea ubaya.
Inshallah biidhni Rahman, tukutane tarehe 27 ya mwezi huu wa 9 katika viwanja vya shule ya msingi Miombwe. Shukrani sana. Sawa, niishie hapa. Tunaendelea kutizama kitu ambacho kinaendelea ndani ya kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Mimi naitwa Farida Singh.
سبحان من ما سبحان من شرير ما أقوى، سبحان من قوي ما أحمد، سبحان من عظيم ما أحكم، سبحان من حكيم ما أبطش، سبحان من باطش ما أقوى، سبحان من قيوم ما أدوم، سبحان من دائم ما أبقى، سبحانه من ذات ما أفرده، سبحانه من فرد ما أوحده، سبحانه من واحد ما أحمده.
Shukrani sana. Sawa, niishie hapa. Tunaendelea kutizama kitu ambacho kinaendelea ndani ya kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Mimi naitwa Farida Singh.
سبحان من ما سبحان من شرير ما أقوى، سبحان من قوي ما أحمد، سبحان من عظيم ما أحكم، سبحان من حكيم ما أبطش، سبحان من باطش ما أقوى، سبحان من قيوم ما أدوم، سبحان من دائم ما أبقى، سبحانه من ذات ما أفرده، سبحانه من فرد ما أوحده، سبحانه من واحد ما أحمده.
Shukrani sana. Sawa, niishie hapa. Tunaendelea kutizama kitu ambacho kinaendelea ndani ya kituo hiki cha Abu Jadawi Islamic Dua Center. Mimi naitwa Farida Singh.
سبحانه من كبير ما أسمه، سبحانه من شر ما عظمه، سبحانه من كبير ما أفخره، سبحانه من فاخر ما أبعده، سبحانه من بعيد ما أقربه، سبحانه من قريب ما أبعده، سبحانه من جبار ما أبينا، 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 سبحانه من ديان ما أخلى، سبحانه من كلم ما أمضى، سبحانه من نافع ما أحمدا، سبحانه من عالم ما أخلق، سبحانه من خالق ما أرزق، سبحانه من رازق ما قهر، سبحانه من المشيء ما أملك، سبحانه من الملك ما أولى. ولبنا من الجن الله، ولبنا من الإنس الله.
Awali naandika Rahman Rahimi asiye mithali, jina lake Dajjali. Tumeshtakia udhalili, udhalimu na udwani. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpe nayo ya Rahman, umkingie na haja mambo yawe sahalani, umpe na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Kwake ni shifaa kama sunna na faradhi. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na sheitani dua hii imuauni, muondolee majini bila hata ya ubani, umdhoofu sheitani pande zote mwilini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke, bila miguu kusaga atarogwa usibaki. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila anayetufanyia uadui mpige kwa upanga tangu juu hadi chini, mkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, huyo mtie jufani, mpe Ummu Subiani, mfikishe ulimini na hata midomoni, na malaika wa jahili wawaingie tumboni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na kazi waijua nia yake, maisha yachuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yuko peke yake. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimfike, umpandishe na hadhi na heshima aipate. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, asiye na mchumba mjaalie ya Rabbana, bila kufukiza vumba. Taqabbal subhana, mwenye kheri mchumba na hekima nyingi sana. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na mume mkali kama pilipili au baridi sitamamu kama bulbuli, akunjue sendimu furaha kwa kila hali. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wajalie sahali, wawe wapole lutufi na tabia za halali, wawe na kheri lufufi na shari wasizijali. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini wahamie mashambani, na kama wapo mashambani wahamie maporini, na kama wapo maporini wakajitose mwituni. Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittiba'aha, wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna fihi min almaqbulin ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. منا الدعاء ومن الله الإجابة إن شاء الله. Tusikilizane ili tupeane maelekezo ya dawa.